Mambo vipi?
Safi, nashukuru Mungu, alhamdulillah. Leo tarehe 1 imefika. Bwana, tunashukuru Mungu.
Mama nakufikishia ujumbe.
Ana timu basi hivi katika siku, unajua mimi kwamba kweli kwenye mpira tuongee ukweli, mwaka huu Yanga hawana timu.
Yanga mmeshaanza safari hii maana
Hawana timu. Kwa sababu gani ninaposema Yanga hawana timu? Sio labda kwa kubahatisha. Yanga mwaka jana na Yanga mwaka huu ni viwili tofauti, yani ni vitu viwili tofauti. Yanga mwaka jana alicheza zaidi ya mechi ya kama 15 hivi hajapoteza, umeelewa? Maana alianza ligi vizuri. Lakini Yanga mwaka huu kaanza mechi ya kwanza akacheza na wale watoto ambao hata kucheza mpira hawajui, magoli yameingia dakika za mwishoni mwishoni, yani wapo. Yani wamejipigia ndondokela tu, wamefanyaje, wameshinda. Wameenda wamepata magoli matatu, wameenda kucheza na Mbeya City, watoto ambao wamekuja ligi kuu kwa hasira. Wale watoto ngombe kule ingekuwa ndo Simba Sports Club au timu nyingine kidogo zenye ueledi na wenye uelewa, Yanga jana kwa wanakufa.
ndo hawana timu, timu ndo hii ambayo imewafunga, mmeanza msimu tu. Kitu gani kinafanya useme hawana timu?
Nisikilize. Hawana timu kwa sababu gani? Ujue Simba na Yanga kuna kitu kimoja. Simba alikuwa kuna hofu ya kufungwa na Yanga, kufungwa mara tano kuja kucheza tena mechi nyingine, lazima una hofu. Na bado Simba wataendelea kuwa na hofu ya kucheza na Yanga. Lakini kama Simba ingekuwa ndani ya mioni mwao hawana hofu, ni mechi ingekuwa ni ngumu na Yanga angefungwa. Umeelewa? Lakini Simba bado ana hofu na wachezaji wetu bado wana hofu. Ujue unapokuwa unaenda kwenye rekodi ya kufungwa mara tano mfululizo, maana yake unaendelea kuendelea unasema mimi naenda kukutana tena na Yanga yule yule alionifunga mara nyingi. Maana unakuta wewe unashindwa kucheza mpira ambao unaotakiwa. Unakuwa una hofu. Lakini angalia Simba huyu akicheza na timu nyingine, Simba inafanya vizuri. Sijui umeelewa? Lakini angalia sasa Yanga, tunaporudi tena Yanga. Yanga mimi nilikuwa namuogopa wachezaji kama watatu wa Yanga ndio nilikuwa nawaogopa mimi.
Nani na nani huyo?
Khalid Aucho kaondoka, umeelewa? Hicho kitu nakwambia ukweli, pale kadi pale hakuna mtu kama Khalid Aucho kwa Yanga. Kwa sasa hivi hakuna mtu anaweza kuziba pengo la Khalid Aucho. Hicho na mwingine huyu nani?
Na mwingine ni nani?
Aziz Ki aloenda Wydad. Hakuna pengo la Aziz Ki mpaka sasa hivi. Wewe unaenda kumwacha Aziz Ki na bado unaenda kumwacha tena na Chama. Japokuwa Chama alikuwa hajakuofa mwaka jana, unaenda kumwacha. Maana Yanga walifeli sana na sisi tulikuwa tunaomba dua. Mimi kila nikikaa mzongo kwa sema nuni tu alhakuli halakuli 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 watoke hao.
Akishika mpira Aziz Ki unashika kichwa.
Mimi mpaka wanaenda chooni kwanza akishika Aziz Ki nakupa hiyo.
Kwa hiyo kumbe kati ya watu ambao walisherehekea kuondoka kwa Aziz Ki na wewe mmoja wao.
Namba moja, afu wengine ndo wanafuata. Lakini vile vile mashabiki wa Simba tusije tukajipa matumaini tukasema Yanga ametoa sare na Mbeya City tukaanza kushangilia ushindi aliocheza Yanga na Mbeya City. Umeelewa? Ile walicheza Yanga na Mbeya City. Bado Simba na Yanga. Sio, umeelewa? Tunachohitaji mashabiki tuitengeneze timu na viongozi wetu watuelewe sisi nini mashabiki tunachokiongea. Kama juzi hapo Coco Beach kuna watu walikuwa wanaongelea ukweli, Jean Charles Ahoua akapata nafasi mbili za wazi, kashindwa kuzitendea haki, watu wameongea wamepigwa. Umeelewa? Watu wakiongea ukweli, bwana Jean Charles Ahoua pale katukosea mashabiki wa Simba nafasi mbili, bora ingekuwa moja ungesema bahati mbaya. Umeelewa?
Nani alipigwa?
Si malaika wa Simba.
Kumbe ilikuwa ile clip anapigwa ndio ilikuwa amezungumza hivi.
Si ndo alizungumza kuhusu kusema eti alimzungumzia vibaya Jean Charles Ahoua kama katukosea Simba. Kweli ujue katika mpira kuna mashabiki wa aina mbili, kila mtu ana maono yake. Mtu mpira unapoisha, mtu anapaswa kuongea chochote anafanyaje, anachoweza kuongea. Lakini sasa mtu akiongea kuna watu wanatokea pembeni anakupiga, maana yake nyinyi mmesupport lile swala alilofanya nani? Jean Charles Ahoua. Lakini mtu anapohitaji kumrekebisha Jean Charles Ahoua anapoenda kupitia clip katika media ambazo zinazojiwa, maana yake anajua kweli Mtanzania huyu kaongea kweli, mimi nimekosea, mechi inayofuata nijirekebishe. Kwani anakosa mtu kuongea ukweli? Kosa hakuna.
Hamna kosa.
Lakini ninachohitaji kusema Watanzania na mashabiki wa Simba sana sana tuelimike. Sasa kama tumepigwa adhabu juzi tu ya kufungiwa uwanja kwa sababu ya ugomvi, sijui masuala ya nini ya viti, leo tunaenda kupigana wenyewe kwa wenyewe, manake bado tunaenda kupotea. Kama kuna jini tumetumiwa ili tupigane ili mashabiki bora tukose, kwa sababu sisi ndio mashabiki bora Tanzania, umeelewa?
Mna tuzo yenu.
Tuna tuzo yetu ya mashabiki bora. Sasa kuna watu wanatutumia sisi majini makombola tupigane pigane tuonekane sisi sio mashabiki bora.
Kumbe kina watu wanawatumia majini.
Si Yanga wanaona wivu. Mashabiki wa Yanga wanaona wivu kwa sababu sisi tunapata sifa.
Kumbe mnavyofanya vile na nyie sio nyie.
Sisi sio sisi.
Ile kauli na mimi sio mimi.
Kama hata wenyewe naweza kushangaa naongea vitu vingine naweza kaso mimi vile vile. Lakini kikubwa ninachohitaji kusema, mashabiki wa Simba ni mashabiki wenye weledi na kupenda timu yao. Na kwenye kununua jezi wananunua, kwenye kuja uwanjani wanafanyaje? Wanakuja. Tutapoenda kushikana kwenye ile Simba nguvu moja, tukishikana kweli na hakika tutafika mbele. Mashabiki bora tunachukua hapo nyuma, tukwa tupigani kama hivi. Umeelewa? Maanake mimi Mzongo nikisema kitu nina hakika nacho, maanake usinipige, njoo niulize Mzongo uliongea kitu fulani. Hivi ulimaanisha nini? Uliongea nini? Mimi mtu mimi nakutolea sababu zangu na kutolea na fakti zangu. Ilikuwa hivi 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 na hivi na hivi, hatujapenda.
Simba ikifanya bora nani ataiongelea vibaya? Mimi sio mnafiki, Simba amefanya vizuri nitasema kweli Simba safari kapiga mpira. Kipindi cha Mgunda Simba ilikuwa boli nini? Boli wanasemaga nini? Boli tembee. Umeelewa? Na alikuwa anatembea kweli.
Sawa, Mgunda mnakutana naye leo hii sasa yupo pale Namungo. Tutegemee mchezo wa namna gani na wewe umejipanga vipi kama shabiki kutazama mchezo wa leo?
Kama mimi Mzwaungo ninachoomba Simba, tuna wachezaji wazuri na tuna wachezaji player ambao wenye uwezo wa kuitumikia Simba na kuipambania Simba. Unapoenda kwenye wachezaji wetu, tuna wachezaji wa aina mbili, maanake kuna wachezaji wadogo wenye motisha kucheza, wana nguvu bado, ambao ni ingizo jipya, wakina Mligo, wakina nani, Abraham Morris, hao wote hao ni nini? Ni wadogo. Maanake tunapohitaji wachezaji waondokane na zile hofu za Simba zilizotoka, wajue kama wapo kwenye Simba mpya. Juma Mgunda ni kocha mwenye mbinu, umeelewa? Anaweza akaingia akaangalia jana Yanga alivyokosa, naye akaingia na mbinu yake leo, na sisi tukafanyaje? Tukafuata zetu, kwa sababu sisi tabia moja. Mwenzetu akidondoka sisi tunamfuata nyuma, tunaenda naye hivyo hivyo. Hujaona mwaka jana mapacha, na mtu akitoa sare kesho naye mwenzao anatoa sare.
Mapacha.
Lakini sasa hicho kitu tuende kwenye mechi tuwe na motisha na tushinde, ili sasa tuhakikishe kweli Simba mwaka huu kuna Jean Charles Ahoua, kuna Soa, kuna Mukwala. Hii Simba ndio ambayo tunaenda kuchukua ubingwa. Leo tukishinda, na hakika kuna asilimia hata ya 50 ya Simba kuna kusema tunaenda kuchukua nini, kwenda kuchukua ubingwa. Lakini
Mechi ya pili tu.
mechi ya pili wewe umeona kama nisikize vizuri.
Au baada ya mtani kupoteza.
Wewe jiulize kwa lile boli lililopigwa jana na wale nani wale Mbeya City, kwa nini tusiwaige sisi Simba kama Mbeya City ili tuwafunge Yanga?
Ndio nilitaka kukuuliza nyinyi mnafeli wapi? Mbeya City wanaweza kutoa hata sare. Nyinyi hata sare tu miaka mechi 6 imekuwa ni ngumu.
Si ndio maana nikakwambia Simba Sports Club tunapaswa tukawaige nani? Mbeya City. Nakupa hicho kitu nakwambia ukweli.
Kumbe ile kauli ya kusema hivi unapaswa kujifunza kwa mtu inawezekana.
Inawezekana.
Simba kujifunza kwa Mbeya City ambaye
Na usiangalie nani unaenda kujifunza kwake, ni mdogo au mkubwa. Kama kakuzidi paka anamfunga mtu au anatoa sare, huyo kakuzidi kimaarifa. Tunabidi tumuige nani? Mbeya City, na tukamuige vile vile Tabora mwaka jana. Unaona Tabora kamfunga Yanga goli 3.
Azam pia.
Azam naye pia. Kwa nini tuwashindwe wakati kuna watoto wadogo sisi tunawafunga wao wanamfunga Yanga? Sisi tumekosea wapi? Na kama kuna unafiki upo ndani ya Simba Sports Club wanaotuuzia mechi, kwa sababu haiwezekani. Kuna watoto wanamfunga Yanga. Sisi wenye ndevu zetu kama hizi tunashindwa kumfunga Yanga. Kwa nini?
Mnafeli wapi?
Na tuna usajili wa kimataifa, kuna Maema, kuna Roshan Dereki, kuna nani Kante, sijui kuna nani Nabi Kamara.
Kamara
Umeelewa? Kuna hapo sasa kwenye kocha katukimbia akatupa talaka.
hamna kocha.